Maana hiyo sisi tunaidharau imani, tunaipa mgongo imani, tunajaribu kutazama sana dunia, lakini hivyo sivyo Mwenyezi Mungu alivyosema. Allah akatupa huu mtihani wa dunia kwamba yeye Allah anatujaribu, na kama anatujaribu tutapewa majaribio mbalimbali. Wewe mtoto wa kike, sawa eh? Kitu cha mwanzo kabisa ili uwe mtoto bora, watakiwa ufundishwe imani yako ijue. Na ndio maana zamani wazazi wetu wote ilikuwa mtoto akizaliwa akianza tu, sawa kuwa anaanza kupambanua kidogo kidogo, kitu cha mwanzo alikuwa anapelekwa chuoni, madrasa. Wazee watu wazima wanafahamu kwamba kulikuwa na darasa likiitwa Quran class, hata mashuleni lilikuwepo hilo. Wanapelekwa Quran class, wanafundishwa dini yao, wanafundishwa imani watoto wadogo, sawa eh? Wanafundishwa imani, wanajengwa. Leo yale yamepotea, yale hayapo, na ndio maana leo kila azaliwaye anakuwa khabithi, wa kike wa kiume, kwa sababu kuna mambo tumerithishwa na wazazi wetu tumeacha. Kulikuwa na Quran class, mtoto akizaliwa kwanza apelekwa chuoni, anakwenda kuzijua harufu za Allah subhanahu wa ta'ala, anafundishwa alifu, anafundishwa be, anafundishwa te, anatengenezewa lafdhi ya kuongea mtoto mdogo, kinatengeneza kinywa kupitia lafdhi, harufu hizi ambazo ni harufu tukufu anafundishwa mtoto, ili atakapoinukia iwe tayari mdomo wake unaongea vitu vizuri. Unapokuwa unaongea lugha ya Kiarabu mapema, mtoto akafundishwa Qur'ani mapema, unamwandaa hata mazungumzo ya yule mtoto atakapokuwa mkubwa, akiwa anaongea ataongea vitu vya sawa sawa, kwa sababu ile lafdhi inatengenezwa sawa na hizi harufu za Kiarabu. Lakini leo azaliwe nasari, hawana habari tena Quran class tena nasari, tuition pia. Mtoto akizaliwa nasari, nasari kamfuliwa na tuition. Utapata muda gani wa kufundisha mtoto wako imani, akamjua Allah, akamjua na mtume wake? Sawa eh? Sasa watu wanaangalia juu juu tu, hawaangalii wapi tumeteleza, na ndio maana unaanza udhalilishaji mapema wa kijinsia tukiwa wadogo, kwa sababu tumeacha misingi ya imani. Watoto hawatuwafundishi maadili. Jamani, haya ndio maadili. Watoto hatuwafundishi maadili mapema. Kumbe maadili mtoto anaambiwa bwana mapema, mtoto akiwa mdogo, mwanangu nitakupeleka skuli, lakini kwanza anza chuoni. Mtoto anapiga miaka mingapi chuoni? Zamani akipiga miaka mingapi ndio apelekwa skuli? Akipiga miaka mitatu eh? Miaka mitatu mtoto yuko chuoni, anapelekwa shule, mtoto ashamaliza kijuzuu. Sawa, akifika kule mtoto anakuwa mpambanuzi, anakuwa hodari, anakuwa mwepesi wa kupokea haya masomo ya kisekula. Lakini leo mtoto mdogo azaliwae, unachokimbilia ni kumpeleka nasari. Nasari wewe ndalipwa, nasari kule masomo ya dini hayapo, tusidanganyane, hawafundishwi, wanafundishwa masomo haya ya kisekula. Matokeo yake nini? Matokeo yake ni kwamba watakuwa wakubwa hawa hawamjui Mungu, hawa watakuwa hawamjui mtume wao watoto, sawa? Kwa hiyo watapokea vitu ambavyo vinaijua dunia peke yake, yale mambo yanayohusu akhera mtoto anakuwa hayajui kwa sababu hakupata misingi, ambapo misingi hiyo uliipata wewe baba, wewe mama, ulipata hiyo misingi. Mtoto wako mchanga anakosa misingi, sawa? Unakuja kuta Mungu kasema, sawa, hii dunia ni mapito, kwa akhera, huko akhera ndio kwenye hesabu ya mambo yote, sawa? Haya mambo haya kama ulishindwa kumtengeneza mtoto wako misingi akiwa mdogo, akiwa mkubwa humwezi, huyo ushamkosa katika imani. Kweli utamsomesha elimu ya dunia, atasoma, atafika chuo kikuu, atafika kila pahali, atamaliza. Lakini ukumbuke kwamba kama hukumtengenezea misingi ya elimu ya dini, sawa, huyo mtoto atakuwa hana maana, kwa sababu hata ukamsomesha akamaliza PhD lakini hana imani ya kumjua Mungu, atakachokifanya ni ubadhirifu tu hapa duniani. Akiajiriwa serikalini, atakwenda ibia serikali. Kweli si kweli? Hana imani eti. Atakusanya pesa za lahoi, halafu huyo anatia kwenye tumbo lake. Atakusanya pesa za lahoi, atatia mifukoni mwake, kwa sababu hakufundishwa imani. Kumbe imani ni kitu cha msingi sana mtoto kufundishwa akajua. Na mimi nataka niambie watu wa Kengeja, huu muhadhara leo, sawa eh? Huu muhadhara leo ilikuwa Kengeja nzima na Mwambe hapa tukutane, kwa sababu lazima ujue kwamba Mungu kataka ubalansi dunia na akhera. Tunasema ni mushtarikuna, hivi vitu vinashirikiana, lazima vyote viwili uwe navyo kwa wakati mmoja. Unaitafuta kheri ya duniani, unaitafuta kheri ya akhera. Lakini leo kama hujafundishwa maadili ukamjua muumba wako, kwanza utawanyang'anya watu wote. Si unaona maisha ya dunia ndio haya haya.
Maana yake kuna watu hawaamini akhera, eh? Anaamini kwamba yeye akishakufa ndio amemalizika. Haamini na ni Muislamu, anajiita Muislamu, lakini Uislamu wa Waislamu wa leo uliopo uko katika misingi hii. Mtu anasema mimi Muislamu, anasema anajiita Muislamu, anasema mimi nina imani, sawa eh? Na ukimuuliza wewe unaitaka pepo ya Mungu, asema naitaka pepo ya Mungu. Lakini muulize, je, umejiandaa nini na kuitaka hiyo pepo ya Mungu? Hapo ndio kwenye swala. Umejiandaa vipi wewe kuitaka hii pepo? Umejiandaa vipi kuifikia pepo ya Allah? Maandalizi ni yapi? Una maandalizi gani? Utakuta huyo hasali huyo aitaka pepo eh? Hasali hamtii mume wake huyo, anaitaka pepo eh? Akitoka nyumbani hamwagi mumewe huyo, akwambia aitaka pepo huyo. Lakini akiletwa ndizi za wizi anunua, akapika urojo, akapeleka skuli, akauza ndizi za wizi achukua, sawa. Nazi za wizi achukua, akatia ndani, akwani kumuza pepo, kwambia naitaka pepo. Sasa huyu aitaka pepo au autaka moto? Maana yake anachokisema sawa eh? Na matendo yake ni vitu viwili tofauti, haviendani. Sasa Waislamu ya leo asilimia 80 wako katika misingi hii. Ndio maana hata kizazi kinachozaliwa kinakosa maadili, sawa eh? Na wanafunzi hawa, na ndio maana ikawa utakuta udhalilishaji wa kijinsia unakuwa ni mkubwa, kwa sababu wazazi wao hawa watoto hawakuwafundisha maadili mema, wamewafundisha ya upande mmoja, ya upande mmoja. Ndani yake kuna vitu vinaitwa starehe. Hizi starehe hizi ndio wanazozikimbilia wao, sawa eh? Na hizi starehe ndio yaliyopo duniani. Ili uifaidi dunia, maana yake uingie kwenye mambo ya starehe, sawa eh? Lakini ukiipa mgongo dunia yako, ukaitizama akhera yako, ukalitizama kaburi lako, ukaangalia unapofikia kesho ni pale, maana yake hapo utatakiwa sasa ujipanga, sema ah, jamani, safari ni ndefu hii ya kuondoka hapa duniani na kwenda akhera, sawa eh? Nimejiandaa vipi? Na wewe ukiwa duniani, wallahi una marafiki wengi sana. Eh bwana, duniani kuna marafiki, duniani kuna wapenzi, na duniani humjui yupi rafiki mwema na yupi mbaya, kwa sababu akhera hunayo. Unamkumbatia rafiki ambaye anaipenda dunia, mnakuwa wote mna mapenda moyo ya dunia. Matokeo yake mtachokifanya hapo ni kile ambacho kinamchukiza Allah na kumkasirisha, sawa eh? Mtafanya matendo ambayo Mwenyezi Mungu hayapendi. Kwa hiyo wewe mtoto wa kike utajiingiza katika mapenzi bado mwanafunzi. Wewe mtoto wa kike wa kiume utakwenda vuta bangi na wavuta bangi kijiweni. Wallahi dunia inasikitisha. Jana niko nyumbani kwangu, kuna mama mmoja kwenye eneo langu la kazi kabisa, ananipigia simu ananiambia, Afande Hamadi, uko wapi? Nikamwambia nipo mama, unasemaje? Nikusaidie nini mama? Kashanipigia simu. Sawa. Akanambia nina mwanangu, sawa eh? Nina mwanangu sasa hivi niko hapa kituoni, nitaka mje munchukue, mumpeleke polisi mkanitilie adabu. Mwanao asoma skuli, ni darasa la form 4 mtoro. Form 4 ni mtoro. Ni mtoro. Nikamwambia sikiliza sasa, sisi polisi hatupokee watoro wanafunzi. Hatupokee watoro wanafunzi. Ikiwa mtoto wako ni mtoro, sawa eh? Tutatafutia njia nyingine ya kumrekebisha, kwa sababu polisi hatutia adabu. Hapigwi mtu polisi. Polisi tapokea kesi za jinai, tapokea malalamiko yenye mashiko, ili mtu tuchukue hatua, tumpeleke mahakamani, tupeleleze kesi yetu, tupeleke faili kwa DPP, halafu DPP atushauri, atuambie hili tulishushe mahakamani, tumpeleke mahakamani kwa kosa la jinai lililosema leo mwanao form 4 amekosa kwenda skuli, tutatafuta njia nyingine za kumrekebisha ili tumrejeshe skuli. Sawa eh? Kwa maana hiyo nikamwambia skuli nina kamati nimeunda. Sawa eh? Tutashirikiana na kamati ili, lakini kwanza ninachokuomba, hebu nenda skuli kwanza kaangalie mahudhurio ya mtoto wako, halafu tujue tunaanzia wapi. Wajua alichoniambia afandi, kwani ni hilo tu, kanibia na laki nzima humu ndani. Laki nzima mwanangu kavunja sanduku, kaiba laki nzima. Namwambia sasa wewe una kesi ya wizi, una kesi ya mwanao haendi skuli ni mtoro. Anaambia ninachanganyikiwa yote mawili. Kenda nauli yake na mgonjwa yuko Unguja, atakaende Unguja. Sawa eh? Akakae na mgonjwa wake, mwanawe alomzaa tumboni mwake kashamwibia mpaka nauli. Haki ya Mungu, kavunja kila kizima kakichukua. Maisha yenyewe haya. Mtoto umemzaa ndani ya tumbo lako anakutoa jasho, anakutoa kamasi, mafua. Mtoto mwanao umemzaa Ndani ya tumbo lako umembebea mimba miezi 9, ukamnyonyesha ndani ya miaka 2. Mimba umebeba kwa shida. Halafu basi jiangalie, una watoto kama hao ndani 5 6, kila mmoja shida mwenzake. Leo kiambiwa njoo kwenye kikao, afandi kaja hapa kuja tusaidiane maarifa ya malezi, huji kwenye kikao. Unabakia nyumbani, wakati nyumbani wewe una watu ambao watakushika nguo siku ya kiyama, usiingie peponi, waingie wao peponi, kwa sababu wallahi adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Moto wa Allah ni mkali. Sawa eh? Mtoto huyo huyo ambaye mwanaume mzaa, Mwenyezi Mungu amezungumza sana katika Qur'an Karimu kuhusu habari ya malezi ya watoto. Amezungumza sana haya Allah. Na ndio maana nikasema kwa nini huyu mtoto aliharibika mpaka mama akaibua 100,000? Ukija kwenye chimbuko mtoto, mama alishindwa kumtengenezea imani mapema ya kumjua Mungu, hana hofu ya Mungu. Maadili. Hana nini? Hana maadili. Lakini mimi niwaambie, maadili ni mtambuka kabisa. Ni swala nyeti, swala pana, kila pahali patakiwa pawe na maadili. Jamani, maadili yako madrasa, maadili yatakiwa yako misikitini. Kuna maadili pia misikitini. Huwezi ukaingia tu mule na magonda gonda yako vipi bwana? Varuvaru unaingia msikitini, huna udhu, huna hivi. Kuna yote yale maadili. Nenda kajitoharishe kwanza, sawa vizuri. Fanya chooni usafi, tia udhu, ingia pale kwa heshima. Hapana fujo msikitini, si ndio? Unaingia pale kwa heshima zote. Na mote ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hata sisi humu kwenye taasisi zetu za serikali tuko kwenye maadili. Hata mimi uwepo wangu hapa ni maadili katika kazi yangu. Narudia tena, Afande Hamadi leo kuwepo hapa Kengeja ni maadili yaliyomfikisha hapa ya kazi ya jeshi la polisi. Tumeelewana eh? Na mimi niwaambie basi, wallahi sisi polisi tuna mpaka wimbo wa maadili. Tuna wimbo wa maadili. Sawa eh? Niwaambie kidogo beti za mwisho mwisho. Wimbo wa maadili wa jeshi la polisi unasema hivi, sawa? Nitajitoa kikamilifu kwa Mungu. Nipo hapa kwa ajili ya Mungu. Serikali naiwakilisha, sawa, na jeshi la polisi kwa chaguo langu la kazi ya kutekeleza sheria. Hapa nipo, hapa natekeleza sheria, sawa? Hapa sheria manake nikizungumzia watu wasidhalilishane, watoto wasibakwe, wasilawitiwe, sawa? Ndio manake ndio maadili yenyewe. Kwa hiyo hata mimi na maadili, sawa? Kuwa na hofu ya nani? Ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu tayari unatengeneza nini? Maadili katika imani. Na ndio maana hata serikali inamjua Mungu. Wakasema vipi? Najitoa kikamilifu kwa nani? Kwa Mungu. Sasa nikuulize wewe mzazi ambaye nyumbani una watoto, sawa ambao watoto hao hawana misingi ya dini, unategemea hiyo husnul khatima utaipata wewe? Ndio maana inafika wakati mama unazaa watoto 10 ambao hukuwatengenezea imani mapema, halafu wote wakuoa oa, wakuolewa, anza kuhumiwa kidogo, kashakufa mama yako au baba yako ameshafariki na sasa yuko hospitali, tutategemea tumzike saa 5 au baada ya dhuhuri. Kwa hiyo wewe ndio mwenye idhini ya kuzika, tuambie mavazi yenu yako wapi tukuzikie maiti wako. Asema asizikwe mpaka nije. Maanake huku harakiza kwenda alipokuwa yuhai ukaonana na mzazi wako ukapata radhi zake, unaharakiza, unawazuia watu kumzika maiti, kashakufa, ataka tuwekeshe na maiti mpaka saa ngapi? Wakati Nabii Muhammad asema mambo muhimu ya msingi sallallahu alaihi wasallam atakiwa mtu afanyiwe ni moja hilo, akifa azikwe, asiekwe, au si ndio? Mkatuletea harufu mbaya. Akifa azikwe. Sasa leo nasema aikwe, alipokuwa mzima hufanya haraka ya kuja, watuzuia leo tusimzike maiti. Maadili, kwa sababu na huyu mzazi mwenyewe, sawa hakumlea mtoto wake katika ndio maana sasa Mungu anamlipa, lakini hajui kama Mungu analipa. Analipa, malipo inaanza hapa duniani, kule akhera ni hesabu tu. Sasa watoto hawa, wazazi tuna jukumu kubwa la kuwalea hawa watoto, sawa? Tuna jukumu kubwa la kulea watoto, na sisi kina mama ndio ambao tumeibeba dunia. Sisi kina mama tunavyojiona sisi, au nyinyi kina mama, maana na mimi naingia huku vile vile, wakati mwingine naingia iti, si ndio? Kwa sababu ukiongea na kina mama lazima wakati mwingine wewe nawe kama uko huku ili wakuelewe vizuri, sawa? Nyinyi ndio mmeibeba dunia, kwa sababu nyinyi ndio Mnakaa na watoto muda mrefu, mnalea watoto muda mrefu, mnajua siri za watoto wenu muda mrefu, lakini mna kitu kimoja kikubwa ambacho kinakuharibieni katika maisha yenu, usiri wa tabia za watoto wenu. Inaweza ikafika wakati wewe mama unajua kila kitu, lakini baba hajui. Na ndio maana sawa, Na ndio maana utakuta inafika hadi mtoto anafanya vitendo vya udhalilishaji, mama unajua, wallahi wala husemi, humwambii babake mpaka anapigwa mimba. Shughuli inaanzia hapo. Yaani msiba ulioje. Sawa? Na hawa watoto utoro huwa wa skuli, utoro wa madrasa, tunawafundisha wenyewe wazazi. Namna gani tunawafundisha? Sawa? Mtoto siku akiamua leo sendi skuli, wewe mama hufanyi harakati yoyote kumrekebisha yule mtoto akaenda skuli. Waweza kumwambia mwanangu kama leo kunchoka pumzika. Ili shalikuta pale chini ya mjawiri. Kwenye sherehe yangu kabisa, nilikuta mama kakaa na watoto kwenye banda la uji saa 3 asubuhi. Niko kwenye kazi zangu za kawaida za shehia. Nikamwambia mama, hawa vipi? Akanitizama, kwa nini afande? Nikamwambia naona wako hapa hawasomi. Ah, waumwa. Watoto watakasema uongo kwani? Atuumwe. Akasema mama leo tupumzike. Pale pale mtoto wa kike mdogo akasema atuumwe mama, akasema leo tusende. Nikamwambia hey mama we, unakuwa mnafiki, unawasemea watoto uongo. Anayewafundisha watoto utoro ni baba yao, ni wewe mama yao. Baba yao hata hajulikani alipotafuta kijio, yuko maporini huko, pengine yuko shamba. Wewe umekaa na watoto sasa hivi umepunga miguu kwenye banda la uji hapa, hujui thamani ya elimu, hujui thamani ya watoto. Lakini kumbuka huyo wewe unajiita Muislamu, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoanza kuwalingania watu, Mwenyezi Mungu alimwambia aya ya kwanza iliyoshuka alimwambia, "E Muhammad, iqra bismi rabbika khalaqa, soma kwa Mola wako aliyeumba." Tena ameumba nini? Khalaqal insanu min alaqi, amemuumba mwanadamu kwa tone la damu. Sawa? Iqra wa rabbuka al-akramu, soma we Muhammad, Mola wako ni mkarimu. Hakusomesha Nabii Muhammad? Wewe mtoto wako humpeleki chuoni, humpeleki skuli, wategemea nini? Kama sikukaa hapo wakati wa kucha. Ndio hivyo hivyo. Samahanini kidogo, naongea lugha nyepesi ili tuelewane. Mtoto wako hukumpeleka madrasa, hukumpeleka skuli, umemweka hapo mtaani azubezube. Una watano, dakika 5 ashakutoroka, wale wako migombani huko. Wanafanya nini? Leo sehemu nzuri wapeleke madrasa, wapeleke skuli, watapata ulinzi mzuri kule wa kudhibitiwa. Halafu unasemaje? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'alakum sama wal absara wal afidata la'allakum tashkuruna. Akakupa neema tatu. Hizi neema tatu sio bure. Sawa eh? Sio? Ndio maana Allah akasema sawa kwenye surati Isra anasemaje? Anasema wala tas'alaka ma laysa laka bihi ilmu. Sawa eh? Usiliendee jambo ambalo huna ujuzi nalo. Inna sama, kaanza Allah kusema inna sama, hakika ya masikio, wal absara, na macho, wal afidatan, na moyo, kullun ulaika kana anhu mas'ula, vitu vyote utakwenda ulizwa. Hizi neema ulizitumiaje wewe? Masikio yako yalisikiliza nini? Muziki. Utamwambia Allah, mimi kazi yangu ni kwangu kusikiliza nyimbo tu basi. Haya, na macho yako ukiangalia nini? Mitandao. Mitandao tu basi. Haya, mitandao hiyo ukiangalia kwenye mitandao utaulizwa eti nyimbo hizo hizo, nani anatimka vizuri, mchezaji gani bora, ndio unamhifadhi katika moyo wako. Sawa eh? Lakini je, moyo wako ulihifadhi nini? Hamna chochote katika Qur'an, hamna chochote katika iman. Unategemea nini? Eti na hapa ndio kuna kuja hoja nzito. Mwenyezi Mungu kuna aya moja akaishusha ni mzito sana, inazungumzia hili. Hii Qur'an jinsi ambavyo tunaidharau kina mama, kina baba. Madharau hii ndio Mungu akawa anafikiria, akasema Mwenyezi Mungu neno zito. Surati An-Nisa aya 82. Allah anasema afala tadabbaruna al-Qur'ana law kana min indi ghairi llahi lawajadu fiha ikhtilafan kathira. Maneno mazito. Afala tadabbaruna al-Qur'an, eje hamuizingatii Qur'an? Sawa, law kana min ghairi indillahi, ingelikuwa kama haikutoka kwa aliyekuwa mwenye asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Sawa, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, mungelikuta khitilafu nyingi humo ndani zimo.
Ingelikuwa asubuhi na jioni kirekebishwe kitabu, lakini hapana. Sawa eh? Kasema dhalika alkitabu la raiba fihi, hicho kitabu hakina shaka ndani yake. Sawa eh? Na ni uongofu, hudan lilmuttaqina, kinawaongoa wale wanaomjua Mungu. Ambao hawamjui Mungu hicho kitabu hakiongoi. Sawa eh? Hicho kitabu kinawaongoa wanaomjua Mungu, ambao hawamjui Mungu wakachunga maadili yao, hakiwezi kikaongoa kumtu. Sasa hebu tuizingatieni Qur'an. Tuiangalieni ambayo yamo katika Qur'an. Sawa eh? Haya kama Mwenyezi Mungu hasema hamuizingatii Qur'an. Sawa eh? Kama kuna hitilafu ndogo katika Al-Qur'an basi mungaliione inajitokeza, lakini Allah akasema la raiba fi huda lilmuttaqina, ni kitabu ambacho hakina shaka na ni uongofu kwa wanaomcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo kitabu hatukiamini, na ndio maana vikao vingi nilivyofanya vya kina mama na madrasa, nimesema hapa vikao vyangu nafanya kina mama na wanafunzi wa madrasa kwa pamoja, ili tufanye mtihani mdogo kuona je, hii Qur'an uko chuoni yasomwa. Vikao vingi ambavyo nimefanya, wallahi hakuna mtoto ambaye ana uwezo wa kuisoma Qur'ani hata mmoja. Vingi sehemu pekee ni Mtangani, nilikuta nikaona watoto kidogo angalau 6 7 wameshamaliza masafu, walobaki wote hakuna hata mmoja. Na wisho habari, walimu wa madrasa mnawatukana. Ukiambiwa lipe 200 hiyo kwa wiki, hulipi. Halafu kinachoendelea ni nini? Ni kuwatukana walimu wa madrasa. Hawa walimu wa madrasa hata kuwalipa hamwalipi. Halafu mnawatukana, halafu mkiwatoa watoto wenu madrasa mkitegemea kwamba hayo ndiyo yameisha. Hayo hayajaisha. Sawa eh? Iko siku mtoto wako atakuja kukugeuka kulaumu, halafu akute kwamba thawabu za mtoto wako thawabu zako zinakwenda kwa mtoto wako. Kwa sababu vipi? Atamwambia Allah, hakunifundisha maadili mzazi wangu, leo moto ni mkali, hakuna anayetaka katiwe motoni leo, hali ni ngumu sana leo, mama aende motoni, mimi niende zangu peponi. Wallahi hapa mnawakumbatia watoto, mna wale watoto kama mayai, lakini siku ya kiyama, siku ya kuachana, unaingia kaburini, ndio siku ya kuachana. Siku unaingia kaburini tu, unaachana na familia yako, unaachana na mume wako, unaachana na mke wako, unaachana na nyumba zako, mali zako, kitanda chako chote unaacha. Unarudi wallahi dhalili. Hizo nguo ambazo havishwa, ukiambiwa sasa hivi uvishwa hutaki, waweza pigana mpaka asubuhi hapa. Anambi hapa, nani hapa yuko tayari avae maguo yale hapa, avae hapa yale, atembee nayo barabarani? Hakuna. Zile nguo unavishwa wala huzitaki, unavishwa sanda, sanda huitaki, lakini naambiwa leo tutakuvisha kwa sababu wallahi leo si wa mguu wala si wa mkono wala si wa kichwa, leo si wa lolote leo. Haya, kama ulizoea kuvaa mashungi na mabaibui, ulizoea kuvaa masuruali, wewe ulizoea kuvaa kichwa, kutembea kichwa wazi, ulizoea kuvaa nguo za kubana sana. Leo wewe hapa tunakuvua zote hizi, tena maskini umekuwa dhalili, huna uwezo wa kuvua nguo zako mwenyewe mpaka uvuliwe, mpaka ile andawea ambayo ilikuwa ni siri yako ya ndani wewe mwenyewe, haijui mtu yoyote, hata mume wako wakati mwingine hajui kama unavaa chupi gani. Wallahi lazima unavuliwa na watu wako. Tena watoto wako ndio hawana adabu, wako ngule ushakufa, majirani na watu usiowataka ndio wanakuja kukustiri. Ni kashfa zinapita, tunajua wazazi. Lazima katika dini tuambiane ukweli. Na basi pale unaambiwa wallahi umeshatoka roho, si wa mguu si wa mkono, hakuna kiungo hata kimoja kinachofanya kazi. Mungu pale anakuletea kila amali yako ione, akili zako zinakuwa timamu, kila mtu unamjua, kila mtu unamuona kwa jicho la mbali kweli kweli, unamuona vizuri mno kuliko ulivyokuwa ukiona duniani. Wanasema masahaba, wanasema hewa alimzaa Mtume Muhammad, ya Rasulullah, tuambie hebu. Anasema siku ya kuona ni ile siku ya kufa, ndio unafungua macho, kwa sababu yale uliyochelewesha yote yale ambayo ulitamani uyafanye hukuyafanya, umetoka roho yako, unakwenda kwa Mola wako, amekasirika na wewe. Pale ndio unaanza kukumbuka toba we, pale ndio akili inakuja timamu, macho ndio yanafunguka yanaona, unapelekewa kitabu chako pale, waudhi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna wailatana mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadhira. Maneno mazito unakabidhiwa wallahi. Sawa, hatari, unakabidhiwa kitabu chako hukitaki Kushayaona uliyotanguliza, hamuna jema hata moja, au mema yaliyomo machache mno kuliko maovu ambayo yamo. Husemeshe na jirani we kute nani kwa mule. Huyu kafa hasemi na jirani yake. Na jirani amfuata akamwambia tusemeshane, akamwambia mimi na we hifa au kifa tutakutana huko mbele chini ya mkunazi. Anamwambia jirani. Leo Mungu anamwambia wewe uliitwa jirani yako mkasemeshane ukakataa. Wakaitwa mashehe kuja kuwasemesha ukakataa. Sawa? Eti wewe ndio husamehe wakati Mola wako yeye anafuta dhambi zote. Wallahi lazimu ulifanya dhambi, Mungu anasemaje? Subhanallah. Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Furqan, yubadilullahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Anasema Mwenyezi Mungu, sawa, wa man taba wa amana, sawa, wa amila amalan saliha, ambaye ataaminia kikweli kweli akatubu dhambi zake kisawa sawa, wallahi Mungu anasema anabadilisha maovu yake yanakuwa mema yote yale. Sawa? Sasa unaona kama ulikuwa una dhambi za kuiba, Mungu anabadilisha, anakuandikia thawabu kwa sababu ya toba ya kweli kweli. Sasa leo wewe unasemaje hutaki kumsamehe jirani yako? Unaondoka duniani husemeshani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unakuja wapo una makando kando kibao. Leo ndio siku ya kwamba kengeja yote na mwombe tukutane hapa ili kila mmoja akiondoka hapa akamwombe radhi aliyemkosa ili waishi vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na baada ya Ramadhani maisha yaendelee. Lakini wapi? Sawa? Hakuna. Sawa, eh? Na Nabii Muhammad akamwambia, Allah akamwambia Nabii Muhammad, Muhammad, kwenye sura Az-Zumar aya 53, Az-Zumar aya 53 anamwambiaje? Muhammad, qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao wameshadhulumu nafsi zao, la taknatu min rahmatillahi, wasikate tamaa na rehema za Allah, inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Sawa, innahu huwal ghafurur rahim, yeye ndiyo msamehevu mrehemevu Allah. Huyo ndiye Allah anakupendeni waja wake kwa sababu adhabu yake hamuiwezi. Sawa, wewe unaona leo afandi kaja hapa, yani fomu zake anakuja kupiga domo akimaliza aondoke, lakini Nabii Muhammad anasema balagha anni walau al-aya. Ewe Muislamu we, wafikishie hao, na kwa sababu tuna jukumu la kuamrisha mema na kukataza mabaya, na hili linamhusu mtu yoyote katika ulimwengu huu. Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, hili linamhusu kila mtu kuamrisha mema na kukataza mabaya. Sasa ikiwa hatukuamrishana mema tukakataza mabaya, yatakuwa ya maisha? Si wizi utaendelea, bangi itaendelea, watabaka watoto wetu mpaka vipenuni, mpaka majumbani mwetu. Na tulivyokuwa tuna huruma mbaya kina mama. Kina mama huruma mbaya mnazo, huruma mbaya mnazo. Nimefanya utafiti, mna huruma mbaya sana. Mama ukishakuwa na watoto wa kike nyumbani, watatu, wanne, watano, vibarobaro vyote vya mtaani vya mle ndani, alafu unawachukulia poa tu vibarobaro, waja mule vyatumwatumwa nyumbani. Tena bahati nzuri na una watoto wako wa kiume humo ndani, lakini vile vibarobaro ndio unavithamini zaidi. Na kibarobaro kashaona kuna mavumba vumba mule, kuna Hadija na Fatuma mule ndani, utantuma tu kaangushe nazi, kanibwage mashelisheli, kibarobaro cha kuwa kila pahali. Kesho amfuatanishe na Fatuma, wamwambia haya Fatuma, fuatana na Omari basi, haya mpeleke huko mabieni. Nasikia mnasema tu mabieni huko, akangwe muhogo. Wapeleka mtoto wa kike na wa kiume wala kwenda mabieni, mama asema pale akangwe muhogo, wala kwenda kunywa muhogo watoto wawili wa kiume, watoto ambao hawana misingi ya dini. Wakifika huko kinachofanyika huko wewe hukijui, unakuja kuambiwa mtoto wako mjamzito. Ha, nani huyo? Mfugae humo ndani, kashakuharibia mwanao. Hebu mtizame mtoto wako yukoje sasa hivi. Maana hailikuwaje mwanangu? Ile siku niliyokwenda kwa muhogo, basi mama akaniangusha kule akanibaka. Ha, mbona hwesema uliporudi? Kaniangusha mpaka sasa hivi kimimba kijuu, amba waleta upumbavu huo. Mama nilikuwa naogopa kusema, lake naambia nisiseme. Nikisema haji nioa. Nikisema haji nioa, mtoto wa miaka 14 kishabakwa kishapoa ujauzito, atakaka vipi mtoto huyo? Wewe mama una sura gani mbele ya watu? Una uso gani mama? Utawatazamaje Waislamu wenzako? Utaangaliaje majirani mtoto wako wa kike? Mama umekosa maadili. Mtoto wako umempa vumba, umepaka, umemfunga na samaki.
Umemchukua paka ukamfunga kwa sababu ya mama huna maadili. Allah kashasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila. Wala takrabu zina, msiukaribie uzinzi, uzinzi hakika ni uchafu. Sawa, na ni njia mbaya kuendea. Hawa washaza kitoto cha nzia ndoa sasa. Kitoto hicho mtoto mdogo hana uwezo wa kukaa na mimba, hana uwezo wa kuilea mimba, pengine mwanafunzi, sawa eh? Mara sasa watenda dhambi nyingine. Baada ya kwenda kuripoti polisi, mnaanza shura sasa, aozeshwe, tumuozeshe. Ha, mtoto mdogo, mtoto miaka 14 jamani, atakakaa vipi huyo? Mtoto wenyewe hashibi. Hiyo mimba hapo ilipo kasipo. Waanza kumtengenezea mazingira magumu mwanao. Wanafunzi wanayasikia vizuri haya na wanayajua afande anaongea ukweli leo. Wanafunzi wanatamani leo siku nzima ingelikuwepo, kila mmoja darasa akaipata. Mama akikwambia nenda kang'oe muhogo na kibarobaro, mwambie mama mie ili usiendi hapa, itakuwa ni kurubia zina. Mwambie hivyo hivyo, hapa mama mimi hapana. Sawa eh? Huyo bodaboda atakaye kupakia mtizame, maana ke bodaboda wanatuharibia watoto, wanawatongoza watoto wetu bodaboda hawa. Msikubali, na akikutongoza shtaki, peleka ripoti polisi. Bodaboda kanitongoza, tuwashtaki. Kutongozwa ni kosa. Mtoto mdogo atakutongozaje? Ni shambulio la aibu. We mdogo mwanafunzi, usimpe ahadi kesho tuonane, usimwambie hivyo, sawa? Au mpa namba yako ya simu, maana wote mna visimu mvificha. Watoto wana hatari hawa. Alafu mnanikera kina mama, mnanikera. Afande Hamad, tupe namba ya simu, likitokezea jambo tukupigie. Natoa namba yangu ya simu kwa wema kabisa. Na wapa kina mama namba zangu za simu, chukueni. Ukiwa na jambo nitakushauru, ukiwa una jambo nyumbani nipigie, nitakushauru ili nikuone unachukua hatua gani. Matatizo ni mengi, nitakushauru. Basi kina mama, ili mjue kwamba simu zenu zote wanazo wenenu. Mara nishapigiwa simu, nikitizama kuna mtu kapiga namba sijui, namba yangu watu wote wanaijua, napiga hey, hello, salamu alaikum. Alaikum salam, Afande Hamadi hapa, lete utumwa wako, mimi mtumwa wenu nikutumikie. Ah, watoto toa nchokora simu, kila nayepigia namba ngeni, watoto wanchokora simu. Hii ni kuonesha tathmini kwamba simu zenu mnawaachia wenenu, kweli si kweli? Hasara si hasara? Haki ya Mungu mauti. Mtoto mdogo namwachia simu ya tachi, mtoto mdogo. Yaani huu mtihani upo Pemba. Kila ninayempa namba yangu ya simu ankiona ishapigwa, afande samahani, bahati mbaya mwanangu huyo. Tena mtoto wa kike, mtoto wa kiume. Na wengine wadogo wadogo wanajua kupiga simu. Mnawachia simu wachezee jamani, hawachezei simu vo. Wanajua yaliyomo ndani ya simu kuliko wewe mzazi ambaye unaiangalia ile simu. Hebu tubadilikeni. Sawa eh? Kwa sababu akiingia mule atakayoyaona, akitoka pale ndayafanya kwa vitendo. Na mambo ya mitandaoni mabaya mengine ni ya uongo. Anasema mitandao 80% uongo mtupu. Hamjaona mitandaoni mtu anakula majani kama ng'ombe? Ukiingia kwenye mtandao na mkuta mtu anakula majani ya shelisheli mabichi, aja hapo majani avuta akwanywa, ana kibakuli cha chumvi atafuna tafuna akimeza, awe tafuna. Kachume ile majani utafuni hapa tukuone. Kama hutatapika mpaka asubuhi hapa. Wanavuna majani wanakula, wanakula matunda mengine hata hafai kula, wanakula. Sasa wewe kila utakachokiona mtandaoni kama utakuwa unachukua unaiga, unakosa maadili, unapoteza uelekeo. Na hili limekuwa likipigwa kelele sana na vyombo mpaka vya serikali, mpaka TCRA wenyewe wanalipigia kelele hili. Sawa, kwamba tumiani mitandao, japokuwa ni huru kutumia mitandao, itumieni mitandao ya kijamii vizuri. Itakupelekeni kuvunja sheria, itakupelekeni kukosa maadili. Mtaiga maadili ya watu ambayo hayaendani na maadili mlionayo nyinyi Wazanzibari. Sawa? Mtaiga maadili ambayo hayaendani na maadili yenu, hayaendani na utamaduni, hulka na silka zenu Wazanzibari. Hebu mitandao hii jifunzeni vile vitu vya msingi ambavyo vitakupelekeni mbele katika kupata maendeleo. Umeona kitu kuzuri, anafuga samaki huyu bwana, anafugaje samaki? Pale iga lile, kwa sababu kufuga samaki ni biashara. Sawa? Kajenga nyumba mjengo huu, umjengo na utaka na mimi nikajenge, hela ninayo. Hivyo ndio vitu vya kufanya. Kumbe na hili lafanyika biashara. Aha, ngoja na mimi nimuombe Mungu. Unaiga vitu vya maana ambavyo vitakuletea maendeleo, sio kuiga vitu ambavyo hata watoto wako wakiiga watatembea suruali chini ya makalio.
Wankuta mtoto wa kiume bwana kamuona msanii kwenye mtandao, halafu anamdownload yule msanii, anamweka vizuri, anamchora, anakwenda kutafuta nguo kama za msanii yule, halafu naye anavaa na jeti yeye kama yeye. Inna lillahi. Watoto wetu hawafanyi hayo. Akaenda akitembea hapo Unguja siku mbili tu mwanao, siku mbili tu kenda kutembea Unguja hapo, skuli mfungwa Disemba, wenda enda vitembea Unguja Dar es Salaam, halafu ngoja skuli zifunguliwe arudi. Mwanafunzi huyo mtizame alivyokuwa kabadilika, au wa kike wa kiume. Sisemi msapeleke akatembee, lakini wakirudi wachunguzeni. Sisema afandi, mbona tuzuia tusitembee Unguja? Nendeni kwa wingi, lakini wakirudi watoto wenu wachunguzeni tabia zao, ndio zile walizoondoka nazo hapa nyumbani. Nauliza kina mama, ndizo kuna mabadiliko? Kama alikuwa mtoto wa kike akaenda madrasa, akwambia mama mimi madrasa basi. Kweli si kweli? Kama alikuwa chuoni, asimame chuoni basi, utamkuta anza utoro hapo tu. Kapata mashoga zake Unguja kule, ashapena namba za simu, sasa ya kule kashachukua. Aja alikuwa akivaa shungi, akija hapa shungi halitaki tena kule. Sawa eh? Alipokwenda Unguja kanunuliwa suruali zile mwenyewe fresh. Akija hataki kuvaa tena hata baibui, ataka atembee na kitopu tu mwenyewe barabarani. Mpaka mshangae, jamaa huyu sie kwani mtoto fulani huyu? Ndiye hivyo huyo. Watu waanza kunongonezana, ekwa Unguja. Ndio karudi jana huyo. Haya, ndio karudi jana ndio na zawadi za Unguja ndio hizo. Ndio hizo miongoni mwa zawadi alizokuja nazo ndio hizo. Shungi halitaki tena sasa. Ndani akiambiwa msaidie mama ngalo kukuna nazi hataki. Alimradi yeye saizi ataka simu kubwa akae juu ya kochi atizame mitandao. Kweli si kweli? Yapo hayapo? Yapo eh? Afande Hamadi anayajua kwa sababu utafiti uko hivyo.